What up 254? Sub Doha.
Wagwan G,
What's up, what's up, man?
inakuwaje man?
Dada safi.
Settings ni tofauti.
Ay, mbaya msee.
Hapa tutaanza ku live stream bro.
Hapa, hapa, wajua ni mbaya.
Mm, mm. Mwaka mpya, mambo mapya.
Ndio hiyo.
Are you feeling bro? 2025, 2026, my bad, my bad.
Manzi, I'm so happy. Makosa ya kwanza, makosa ya kwanza mwaka mpya ni kukosea mwaka.
Makosa ni yangu bro. Bana.
Bedhe kuna mimi niliona mwaka mpya makosa ya kwanza ni kuraba 2025 2026.
Mm, mm. Eh, si ati nini.
Yeah? Ile ukoaje lakini?
Niko best manze.
Aha.
Yeah, we are down for this shit bro.
This year gonna be amazing year. Itakuwa mwaka ingine mbaya as in kali.
Mm, eh, tutawachokesha.
Ay ay ay.
Tutawachokesha wejua.
Ay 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 ay. Juice Nation lazima watii mwaka.
Ni mbaya mzee. Mhm.
Eh?
Mwaka imeanza on a high note bro. Nimeona Tipsy Gee amekuwa apology. Sijui kama umecheki manze.
Sasa ni tips ya Apollo.
Apollo ati iza iza my G.
Apology.
Ni mbaya bro, ni mbaya.
Iza my G, iza my G, iza my G.
We.
Eh, lakini huyu jamaa amebegaje bro?
Hmm? Mm.
Unawezaje beg mwanaume mwenzako? Hata beli tumeanza episode on a high note as in story yao juu nayo imeshika imeshangaza wengi.
Si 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 fresh manze, sijaiona kumbe boys ni muik bana.
Hi bro.
Kwa mneti ndo wana rant.
Hi bro.
Mm?
Hi.
Nimeona pia Fadhamo ametunga shairi juu ile hatutasema ni wimbo.
Ka fadha mo yake na yeye bana.
Mm?
Angeita watu hii hapo wakariri kama shairi.
Eh, Fadhamo nakuwa nimekutambua lakini manze ile si diss track bana.
Eh?
Ile iliuma nje.
Eh, inafaa aitie kwaya.
Mm?
Eh?
Diss track ni ile OG alitolea Rapture.
Eh, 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 eh.
Umecheki hiyo diss track?
Enyewe hiyo nayo ni kali manze. Mimi OG,
Ah, anaambia Rapture ende some loose change.
bana jo.
Sijui kama umecheki. We, jokes zake ni mbaya.
Ati jokes zake ni Lakini Kenya man, hii mwaka umeanza na ubaya bana.
But Rapture cleared the airwaves, akasema ashamalizana na iko nini na hiyo wase expect raw and uncut, raw and uncut zishaisha.
Lakini about iko nini? Aha. Mhm.
I think kuna raw and uncut 4 yenye ilikuwa imeshikiliwa na Mwafrika.
Yeah.
Yeah, so Mwafrika pia on his side alisema atamtumia hiyo footage.
Aha.
No bad blood.
Lakini nilisikia hiyo story yake.
But do you think it was worth it wa nini wase wawili maji wawili wamejuana for days bro, wakosane tu juu ya story ndogo hivyo?
Aha. Hiyo inaanzanga. Ulisikia hiyo story yao?
Mm.
As in kubana ufala juu unasikia Mwafrika alikuwa anabeba ya kama boys wake.
Alikuwa anamchukulia kama boss wake na ni fellow podcaster ni na inafaa kuwe co-host.
As in kama boss. Lakini ikikam kwa nini wako level moja unaona?
Mm.
Lakini sasa huyu anafanya yeye ni kama ndo anampush sana ati kama hiyo kwenda sijui ni kwenda ni tangu aje?
Mm.
Kwenda rehearsals.
Yeah.
Anampressure like wewe sijui usikuje usifanye. Juu nasikia kama the last nini ndo aende hakuendanga rehearsals.
Mm.
Juu ati alikuwa amejamu jamaa na bofala sijui ya mkanji.
So mm. Mm.
But anyway, mambo zingine ndogo ndogo. By the way, mimi husema kama mmetoka na msee mbali, haina haja ya kuachana vitu zina nini, mnaweza ongea na ziishe.
Mm.
Na get.
Yeah, man.
But pia kuna place watu hufika mna feel yenyewe mtu amenichosha.
Mm.
So maybe Rapture alifika hapo hivyo.
Mm.
But Mwafrika nangojea kusikia pia side yake ya story.
Mwafsi alishabonga na akasema hataongelea hiyo story tena.
Aha. Oh yeah, alisema hata ongelea sana ndo maana si.
Yeah. So I think wote wali clear airwaves.
Mhm.
Sahii I think kila msee ako independent, ana roll kivyake. Do you think it was a wise move?
Lakini iko nini bado iko hii ni brada.
Ni
Sasa Rapture bana ushajenga brada alafu na hepa. How man?
gani? Iko chini podcast.
Sasa hii niko chini.
Iko chini podcast.
Unasema Rapture ndiye alikuwa ameshikilia.
Hiyo weekend update manzee, kuna vile hiyo weekend update ilikuwa inadai.
Mm. Bana jo.
Alafu pia kuna story fulani niliona vile Rapture aliconnect Mwafrika na deal ya Lemfi.
Mhm. Mhm. Aha.
Sijui kama unajua endorsement yao fulani.
Aha.
Like Rapture alikuwa ameapproachiwa na Lemfi.
Aha.
Lemfi ni hiyo app fulani ya kutuma do kutoka majuu.
Yeah, yenye alikuwa anasemanga anafanya fanyanga kwa kila nini, kwa kila episode hapo katikati.
Apewe endorsement. Huwa unapata ad yake. So
Yeah. So ilikuwa ya nani Rapture?
Zia alikuwa amepewa hiyo ad, alikuwa amepewa hiyo endorsement.
Aha. Aha.
Akaambia Mwafrika, since you have a bigger podcast than mine, chukua hiyo endorsement.
Aha.
So apparently inasemekana kuna do Rapture angekuwa patange ka 10% nini nini, but later on ndo alikuja kurealize pia hiyo do hajakuwa akikanjwa.
Hapa tangi. Hey, man, hapo ndo sasa. Hapa.
So Ni ngori hiyo design, though hatujui nani anasema ukweli, but
Una plug mzee, lakini
si hatu side na mtu yeyote, but sasa vile allegedly allegations, bro.
tunasema mambo venye iko. We are speaking it out venye iko. Ni allegations. Anyway, moving on. Kwanza historia ya nani bado tujamaliza ya Toxic na Tipsy Gee.
Toxic. Na apology.
Tipsy Gee kwanza wewe kutoka leo hata jina yako ifai kuwa G manze. Una back, lakini mwenye alirekodi hiyo stuff na wewe utasemaje? Mwenye alirekodi.
Sina kuanga tu hivyo, and I think hii ni mara ya pili hii stuff inafanyika.
Iza my G, Iza my G.
Sijui
Bro, kwanza uko na pesa alafu na beg. Aje bana.
Boys amehumble bana.
Bro, Iza sio hivyo. Sasa aliharibia kusema akina kuomba. Akina kuomba bro, hiyo ndio ilinimaliza.
Mwanaume unaomba aje bro? Kwanza usikii nini? Usikii ati Fathermoh alitoka Keuti.
Badamo lakini kuna vida hiyo diss track yao ilikuwa ile alikuwa na ndai fulani akachukua hata baadhi ya kubonga juu alichukua wasi wawili wa senke.
Nasikia Fathermoh alifunguka.
Mmoja akachukua nini hiyo stuff fulani akaeka hapo ati ni Tipsy Gee, as in Furthermore na nani na Toxic.
Nilicheck.
Unaona? Ati wewe kutoka leo sijui unitoka mdomo. Manzi leo ameshikwa bana akiwa kwa mdomo bana.
Ilikuwa
Lakini Toxic ni mzii buda. Ukiona mwanaume anakubegi hivyo, awejua Islando manzi anaku
Ama alikuwa ameonyeshwa kidungi.
Islando manzi wewe tambua.
Juu under what circumstances mwanaume utasema na kuomba bana.
Ayo.
Life yake ilikuwa at risk bro. Tunaweza cheka lakini life yake ilikuwa at risk manze.
Mi nangojea kuona mwenye alirecord video kali yenye ni clear. Yenye ni clear, achana hii ya chini sasa, yenye ni clear sasa. Juma imetrend niliona Nairobi Gossip mchana ilikuwa sijui ni almost yeah manzi
Ilikuwa NGC. But si mara ya kwanza hii stuff inaonekana. Unakumbuka Octo pia alibebanga Breeder. Kuna time alimwendea na Masanse akambeba, akaambiwa delete hizo mavida fulani alikuwa amedis Octo.
by the Octo.
But sir, it's a thing in hip hop bro.
Lakini mi I feel like
Pia Von
ukidisiwa we jibu na dis pia.
majua hadi watu wanauana bro.
Lakini yeah ni unnecessary though. Ukidisiwa wewe pia rudisha yako. Juu kama sasa hivi umeona Kali amerushia Rapture. Sasa na it's ni opportunity yake pia ingie studio andike hizo jokes zake kali kali.
Rapture,
Arushie nani?
Arushie OG.
Arushie OG. Unaona? Hiyo ndo diss, unaona? Lakini sasa hiyo mimi nakudiza alafu unakuja manze na sijui manani.
But game is game bro. Wewe ukikuwa ready kunitusi, jua naweza react in any manner. Naweza kuokota, naweza kuokota kama sijui kukuchongoa pia.
Depends with your emotion. Unaweza kuwa emotional.
Manze.
Unaweza lia hata. Vitu ni mbili.
Vitu
Unaweza lia ama ukuje tuokota ama uingie studio ama uandike jokes.
Tuokotane. Ingie stu.
Anyway, by the way, unaona Speed ako South Africa.
Speed ako on his tour to Africa and it manze msee amepata reception ingine crazy bro.
Anaenda Kenya. Lakini oh boys man.
Sijui ulimcheki SA, ulimcheki South Africa, amezoza, ameingia Angola.
Ese akiwa Eswatini. Bana. Hiyo boys bana, tuambie siri ni gani bana? Na bro, manze.
Ni kuwekelea kazi bro. But sasa
Wekelea kazi kwani streaming inalipa? Unaona tushabea hadi kiti. Tuanze hiyo shughuli.
bana. Baby steps bro. Manze, but sasa nakushoaje, mi sipendi vile ma content creator kila msee sahii anajihusisha na IShowSpeed.
Bana.
IShowSpeed is only coming to connect with his audience in Africa.
With the fans.
So yeah, I just don't get it why all content creators are just yapping all over.
Sahi kila mtu sahi anabonga tu ya zin. Sahi as in sahi content sahi ni Speed sahi. Ndio iende.
Mtu mkubwa tu ka Terence Creatives anasema ati anangoja IShowSpeed.
Ati ai bana.
Ni nini hiyo hujui juu ya YouTube?
We Terence bana, tulia na watoto bana.
Ni bana,
Fanya homework na watoto bana.
Ni nini hiyo hujui juu ya YouTube nataka uonyeshwe?
Ai.
But again, this thing haifai kuwa politicized bro. Juu nilisikia rumors ati wampeleke State House.
Mbona?
What the fuck is that bro?
Sasa Titus amekuja kuconnect na fans. Fans wake ni Gen Z. Vijana, unaona? As in Gen Z tu, si ndio?
Vijana.
Sasa mtu kama Terence akiongea bana hata it makes sense.
I make sense.
Ati wanasema sijui asiende sijui ghetto. Kwani ghetto sijui kuna Gen Z ghetto? Anafaa afike mtaa yenye anaweza. Sijui wanasema sijui manganya gani zinafaa zimwende airport.
But nasikia ataenda safari, so ataingia Masai Mara, hiyo ni lazima.
Of course hiyo ni amelia. Amelia sana aende hiyo.
Na alisema ata live stream.
Of course kwa hizi nini zote hii jana yake yote.
I think coast pia lazima ingie, si ndio?
Aha. Of course bana, package amejipackage.
Yeah. Where else? Where else do you think?
Huyu jamaa ana travel manze continent. Juzi alikuwa sijui ni Asia, si ndio? Alikuwa China sijui wapi. Sasa ako Africa juu nasikia ni ana travel na continent.
Yeah. So una feel aingie wapi Kenya place ingine?
Kwanza mi kwanza alisema kwanza nimeona by this suggestion kadhaa hapo watu wakisema aende sijui Kakamega aone bullfighting, sijui aende aone Rift Valley.
Nilicheck.
By the way anafaa aende aone bullfighting, unaona? Hiyo ni kitu inaturepresent kama sisi. By the way, what
Aingie Luthuli pia.
ukiona South Africa vile ameenda, Ngelodhuri kwanza atokwe tenje.
Aonyeshe simu.
Ai bana. Umeona SA zile ni wampeleka ni wame embrace culture zao. Sijui ameenda sijui kuona tradition, unaona?
Tradition, bro.
So Kenya, hebu niambie kwanza Kenya ni community gani do you feel ina embrace nini yao tradition yao?
The Ma community, bro, goes without say.
The ma ni gani?
Masai bro.
Masai. Aende kwanza aruke. By the way, yeah.
Aruke avae hiyo shanga nini nini.
Aende aruke avae, yeah, avae hiyo spear and whatever, unaona?
Yeah.
Alafu after hapo
But shida pale unapatananga na wasapere, bro. Anakwambia kuruka ni 200. Ukituma inaleta njuguna, unashindwa what's the rada?
Maina na anaongea Kimasai fluent.
Bana jo. Lakini nyinyi manze sijui ni nini.
Lakini I feel kwanza of course lazima aende kwanza hapo Jeevanjee kwanza aone the only country in the world in a game park, in the only city in the world with a game park in the middle of the city.
Yeah, the only city, Yeah. Of the city. Yeah.
Kwanza pia anafaa aende hapo hivyo live streamia hapo. Alafu aingie aone manyanga. Hizo nazo ni lazima.
Ah, hizo lazima.
By the way, I think that's our culture. Sisi kama Wakenya ukiona by the way hakuna nchi nyingine Afrika yote.
Yeah. We are big on that, bro.
We are big on that. Hata SA pia hatufiki.
Niliona hadi kina Nicki Minaj wana posting hizo nini zenye zimewachora.
Unanga Rick Ross ana posting kila wiki. Hizo manganya zetu.
Niliona fulani imechora mzee mzima. Andrew Kibe.
Andrew Kibe manze, Andrew Kibe.
Uliona?
Ai, Kibe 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 manze.
Lakini ule ni G, bro.
Ushabai kwanza book by the rada.
Kibe is who he thinks he is. Books zishaingia, zinaingia Doha.
Book bado. Aha.
Zilikuwa zishashipiwa. So on our next recording we'll be having them books here.
Umesikia Punis?
28 Commandments into Manhood, bro.
Umesikia Punis? Punis.
Manze wase wasome hizo books, wache kuwa lambistic bana.
Wache kulialia. Eh?
Wase wasikuwe lambistic.
Bana jo.
Au sio?
Au manze ndio hiyo. Kwanza mimi nangojea kwanza yangu manze.
Ndio hiyo sasa.
Ikifika hivyo, hiyo siku silali. Naichambua.
Hata me I think that will be the fastest book I'll ever read, bro.
Yeah manze.
Yeah.
Hiyo siku silali.
Yeah, I feel like I should be done with it in the first day.
Hiyo lazima nimalizie hiyo day. Na unaona by the way imesell by the way, unaona amesell already 1,000 copies zishaenda.
1,000 nasema more than 1,000, bro.
More than I think the first month zilienda more than.
Jo alikuwa ranked number 2 kwa top selling authors in Kenya, bro. And na kitabu ilikuja towards the end of the year.
Hebu sikia. Umesemaje? Umesemaje? Umesema top selling authors.
Authors, bro. Ule ni author sahi.
Ashaingia author buda.
Ule ni author msee.
Enyewe manze ni mbaya.
Kibe is a movement, bro.
Ni mbaya man.
Kibe is a movement.
Kibe sahii akienda ine pod manze inanyuka.
Inaokota.
Mbaya manze.
Akiingia Hot and Juicy.
Tunaenda tukiendanga.
Utaanza kulipia ma interview hapa.
Hey, manze.
So manze, mimi na feel fiti. Mwaka mpya una expect nini? New Year resolutions?
Hii mwaka bana. Unaona tumeanza? Hey, kwanza sisi watu wa Doha. Ah, hii mwaka tumeamua. Wenye by the way, hata sitajiongelea kwanza. Most of
Niliona the bag Doha edition.
Upepo.
Ilikuwa crazy, bro.
Kwanza by the way, kama watu wajiona by the way, waende YouTube kwanza waangalie Upepo.
Iko kwa channel ya CJ.
YouTube ya CJ.
Yeah.
CJ 9974, si ndio? Alitafuta Upepo Doha edition 1.
Upepo Doha edition 1. Just yesterday nimecheki poster ya edition 2 ishatoka.
Tulikuwa tuende Upepo.
12 February.
Tuguzie mbona hatukuenda ama tukae.
Ni mbaya.
Tuguzie mbona hatukuenda.
Nilikuwa ndani, bro.
Kijana alikuwa ndani.
So manze, 24th and 25th I spent my Christmas behind the bars, bro.
Lakini bro, kwani mwaka ulikosea nani?
Ilikuwa mbaya.
Unashikwa 24 asubuhi unaachiliwa 26 jioni.
26, niliachiliwa 26 asubuhi 4.
Ilikuwa asubuhi by 26 asubuhi.
Manze, so ilikuwa mbaya jo. Ilikuwa
Yaani yes, but there is wewe huko celebrate.
for reason siwezi sema, but they were zilikuwa petty tu. Zilikuwa petty. Sijui niguzie, but nitawaguzia nikiwa 254, bro.
Guzia.
Unataka nikujie na nini?
Mi kwanza bedhe nilikuwa nikuulize like hapo na, mi kwanza nilikuwa nikuulize history hapo hivyo ndani kuna kuangaje?
Nikujie na Audi, bro.
Juu nilikuwa na kutext, unakumbuka?
Nakumbuka ukiniambia, bro.
Kidogo nakwambia nimeshikwa. So wameniinterrogate pale nini nini 1 2 1 2.
Unajua venye ulienda missing ndo ni
Kiasi kiasi na kujiwa na Audi, bro.
Oi. Lakini ulipanda Audi usijali.
Mara yangu ya kwanza kupanda Audi ji.
Oh, uko privilege kupanda Audi like masanze.
But ni mbaya.
We, ati umefika huko rada. Kuna kuangaje?
So nimeingia pale ndani. But pale mse utoka na trauma you guy.
Ah.
Nimeingia pale ndani.
Aha.
Wakani si unajua mashtaka ilikuwa gani?
Yeah.
So nikaekwa pale ndani, wakasema
Tuseme zako ni allegations ama?
wanani release. Wakasema wananiachilia by jioni.
Eh.
So ikafika 1, polisi fulani akakuja.
Aha.
Nikamuuliza rada, mlisema mnaniachilia? Akaniambia 1 minute.
Ai.
Akaenda, sikumuona tena. And
1 minute ikakuwa siku mzima. Aha.
so pale ndani kwanza you guy.
Aha. Aha.
Nishaingia pale ndani, nimerushwa cell.
Aha. Aha.
So nimerushwa cell kwa hao wasee wana nini? Wasee pia wameletwa hapo for various reasons. So niko na machizi fulani wawili na mpaki mmoja alikuwa ameletwa hapo juu ya kupigana bana.
Aha. Aha.
So manzee hao machizi wasee wanapiga kelele. Yaani tu kuko loud, bro.
Aha.
So much was going on in that room, bro.
Aha.
Boy mwingine anajaribu kujinyonga.
Uko ndani bado?
Bana.
Aha.
Nikamwangalia akajifungua manzee, nilikuwa nashindwa hapa ni wapi jo.
Kajifungua. So ulisaidia mtu asijinyonge?
Walai.
Huku bado? So huku kuna remand na kuna hiyo ama bado zote ni once?
Hiyo ilikuwa remand, hiyo ilikuwa cell.
Ah.
So day 2 nimekujiwa, nikaandika statement.
Aha.
So nikadhani tunaenda kuachiliwa.
Aha.
Tukaenda place fulani underground, bro. Tumeingia ingia underground. Unatoa vitu kwa mfuko, unapigwa search nini nini.
Aha.
Nilikuwa nimekaa 40 hours you guy bila kudishi.
Hamkudishi huko? Remand hakunanga kiroma?
Nilikuwa food ilikuwa inakuja but sijajikubali bado mimi ni mfungwa.
Unadhani unahepa?
Na niliambiwa naachiliwa, so hata sidishi.
Ah, unapeana hata.
So vile ilifika kesho yake, nikaona hii shughuli ni serious, bro.
I'm just going. I'm just a passenger. Ama ni mbango aje. Napitia tu hapa.
Bana. So pale ndani, pale tumepigwa search nini nini.
Aha.
Tukapandishwa first floor. So tunaambiwa kujeni hivi. Unapeana jina yako, unapewa, una sign.
Aha.
So pale ndo naona prisoner signature.
Unafaa uweke.
Nikajua you guys sasa mimi ni mfungwa. Sasa ndo nikaamini manze. Hii kitu ni si, hii shughuli ni serious.
So hii ilikuwa after how long ndo uone?
Ini the following day asubuhi nikaona hii shughuli ni serious. Tukawekwa ndani, then tukakujiwa around 6 jioni.
Na
Tukakujiwa 6 jioni na gari, tukapelekwa city center. Tukapelekwa city center, prosecution ni nini. Wakanipata sina hatia, nikarudi.
umekimbia sana.
Nikarudi so
Ukiwa ndani mko na pingu, hakuna pingu, si ndio?
pingu unafungwa pingu, ukimuviwa from point A to B lazima ukue chini ya pingu, bro.
Hakuwa handcuffed. Eh.
Manzee mse utatemeka ukivalisha hiyo shit.
Pingu.
Unatetemeka bana. Kuna boys alikuwa hadi analia. Mimi namconsole lakini hajui mimi pia niko mbaya. Mimi mwenyewe niko nimeteveva bro.
Eh, bro, ushaishikwa tena wewe?
Hivi mse unatingika mtaa si huku.
Eh, bro, ni mbaya.
But ya mtaa ni different. So manze the following day asubuhi wana making sure wamekuachilia masaa ingine odd yenye huwezi pata metro utumie.
Eh, ah ah.
So tukaachiliwa hapo around 3 3 am asubuhi.
3 am.
Ndo nikaingia ingia hivyo makejani, but manze ilikuwa experience ingine crazy, siwezi taka msee undergo ba.
Eh.
Hadi nikaelewa mbona si uombea wale wamefungwa bro.
So unasema wenye wanadhani wako as in wako limited hapo nje wana freedom.
Bro, freedom,
Wewe unaambia mwenye ako accommodation ako na simu anaweza pigia mzaa yako home, anaweza pigia nini?
that shit is priceless bro.
Anafaa appreciate man.
Freedom, freedom bro.
Aha.
Usitake jua bro.
Ulikaa 40 hours lakini una feel ni kama umekaa mwaka moja.
Nilikaa 2 days plus 40 hours ni bila kudishi bro.
Ah, hizo ni za bila kudishi.
So hapo saa 7 hivi sasa si nishaamini mimi ni mfungwa sasa. Kabiriani kamekuja hapo you guy, tukakanyaga. But food ya huko ni poa.
Aha.
Food ya huko ni poa. Si kama Kenya.
So mkikaa hivyo mnakaa like the whole day, mnafanya nini?
Pale ndani hiyo prison iko na kila kitu you guy. Ni simu tu hamna.
Ah.
Kuna bakala, wasee wanakunywa kachai nini nini, mnauziwa food.
Aha. Chai ni how much?
Kuna simu mnapiga ile landline.
Chai ni how much? Eh, ulipiga nakumbuka.
Chai siku buy bro.
Ah.
Hadi kuna mafegi, kuna wasee wanauza mafegi huko ndani.
Hello.
Na huko ndani ziko cheap kuliko hapa nje.
Eh, si hazina tax.
Awe wacha. Oh, by the way, huko hakuna tax.
Eh, manze. So nilishindwa hapa ni wapi juu. Huko hadi maprisoner wako na malaita bro.
Sasa nikuulize, ngoja.
Hiyo ni kitu huwezi ona Kenya.
Ilikuwa Chrissy, sawa?
Eh.
Mli celebrate, like was it anything like any big thing?
This. Si unajua huko wasee washerehekei Chrissy.
Oh, by the way, nimekumbuka huko by the way.
So maybe ningekaa kadi New Year ningekushow.
Yeah. Eh?
But singetaka kukaa bana. Huko wasee wanalia, wanafika wanachoka, wananyamaza.
Lakini unalia siku mbili unatulia.
Unakaa idle bro, hadi unaanza kuandika andika ukuta bro.
Na bed, like when unasemanga ukienda unapewa bed ama mattress una petkozia.
Unaandika mapetko wazia.
So wewe huko wanakutambua ulikuwa huko, unajua wase. Kuna mzee alikutuma nje, ukienda nje ngotea mzee fulani.
Unaandika F the sitaki kumalizia bro.
Eh?
Nitakujiwa na gari mzee. So ni experience ingine ngori.
Anyway, the main point is mwenye ako hapo nje.
But mjichunge manze, mjichunge.
Eh, manze mjichunge bana.
Wase wako huko ndani for some petty shit bro.
Bana.
So manze, just jua uko one step from detention bro. In whatever you do, just be careful you guy.
Ulibonga hata na wase kama wawili watatu hivi, ujue makosa yao, like what was the pettiest?
Mwingine aliniambia alikuwa ameendea mtu airport.
Aha.
Kumbe huyo dem anauzanga mapitu na yeye hajui.
Aha. Aha.
Unaniget? Na hizo vitu hazikubaliwi huku, si unajua. So alihandwa hivyo wakaekwa ndani.
Adem.
Sasa kuna boy mwingine MUG. Sijakupea hii story. Huyo MUG unajua mbona ako ndani?
Aha.
Manzi yake alishikwa na tufu. Alishikwa na mimba. Manzi yake alishikwa na ball.
Yeah. Aha.
So unajua ukishikwa na ball lazima uprovide mwenye hii ball.
Lazima.
So dem yake apparently alikuwa ameleta wanaume kaa sita. Unajua huku ukishikwa na ball lazima useme ni ya nani, na akikuja anafanyiwa DNA.
Lazima ulete.
So bro, ni mbaya wewe jua. Ndio nikajua hizi streets ni chafu bro.
Ngoja, unaenda mbio. Lazima ufanyiwe DNA.
Lazima ufanyiwe DNA wa determine huu ni mtoi wako ndio ufungwe. Hapa hakunanga kufungwa bila nini.
Alafu ngoja, alafu umesema dem alileta wazee kama
Alienda kuleta wanaume
huyu jamaa alikuwa namba.
alienda kuleta wanaume sita.
Huyu jamaa alikuwa namba.
Hako ni show, but alini show hata hiyo tu haikuwa yake.
Eh. Ai.
But alihave kufungwa tu juu amekuwa akifanyia hii shughuli.
Eh. So DNA ilisema you're the last person to be seen here.
Nani? DNA? Hapana, so DNA ilikuwa inafanywa, wakipata si wewe still unafungwa.
Uh-huh. Achiliwa.
Si umekuwa na affair na udem.
Ay, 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 ay.
So do the math, do the math, do the math in that short period of time. Ndo udem anema hawa wasee au ni wasee amekuwa akihave unprotected sex na wao.
Hao ni yeah.
Unaniget? Juu huwezi weka mtu kwa list na alitumia hizo shit, si ndio?
Na yeah, yeah.
So ni wasee wamekuwa wakienda raw, si ndio? Hebu ni show wasee wengine wamekuwa wakitumia kondiko ni wangapi?
Hao ni suspect wenye wako sure.
Au ni suspects watu sita?
Either huyu ama huyu ama huyu. Juu ya kutumia hii stuff. Ama time frame. Huyu hii mwezi.
Na kuna wanaume wanatumia hizo shit. So hebu ni show huyu mdema amekuwa akitoka na wasee wangapi?
Doha. Doha. Doha, kujeni hapa karibu niwaambie.
Hizi streets ni chafu ji.
Watu sita.
Watu sita.
Juu hao ndio wana the main suspect.
In that short span.
Hey bro.
But wase wengi wako ndani juu ya hiyo story.
Hey, lakini hiyo ni kali.
Dem anashikwa na mimba, anakupeana.
Aha.
Dem anashikwa na mimba, mnaingianga nyi wote, eh?
So huyu dem alipeana majamaa sita. Majamaa sita hao ni
Majamaa sita, wote walifungwa bro. Ni crazy.
watu nje bana. Kodiko bana. Kodiko ni cheap bana.
Muhimu sana.
Kodiko muhimu manze.
Muhimu bro.
Man, mtu amefungwa hata kama ni hiyo siku moja ama siku mbili bana.
Va hiyo juala.
So umefungwa juu ya kodiko, imagine.
Okay, hatukatai za huku ni short sleeve vile mnasemanga.
Jishonee yako.
Wanasemanga za huku ni short sleeve. So sijui zimeundiwa wasee wa huku ama siget.
Ni kofia. Niko wanasema ni kofia. Kama kichwa.
We, kwani hizo shit haziwatoshei?
Eh?
Hizo shit haziwatoshei.
Sasa mimi ndajua tena niko celibacy jani.
Mimi
Lakini
sijashiriki bro tangu niingie huku, sasa siwezi relate.
wezi huyo demo anafaa kuja atuambie.
It's either sijashiriki ama situmiangi, hatuwezi jua.
Ngoja, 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 ngoja. Mi kwanza nataka demo moja akuja hapa sasa tupigie story kama hizo manzi. Like unapeleka aje watu sita manzi washikwe juu yako?
Ni noma bana.
Ai, si uishike tu mtu mmoja tu akuwa anafanyia shit bana.
Akufe na hiyo ngori.
Yenye kama ni yeye unajua wewe ni wewe.
Kuwa na msee mmoja ni yeye.
So nikuulize.
Usikuwe kwa hiyo situation hujui ni nani mwenye ball.
So nikuulize kama alikuwa anadai wase do sijui ya something ile ya ku contract whatever.
Ya kutoa hiyo shit.
So alidai watu wangapi do?
Hatukaa sita hivyo.
Hiyo si ni kabizi.
Ni shughuli bro.
Hiyo si do aliingiza. Fuck manze. Anyway, story for another day.
Ni ngori. So manze.
Wewe uliingia hapo ukatoka manze without God manze. Manze tulikuwa tumeteseka aje. Ndo oh, hii story imetokea juu hatukuenda upepo manze.
Ni crazy.
Hatukuenda, ilikuwa 25th.
Actually, yeah.
But kuna ingine ya February 14th.
So second edition, I'm looking forward to it.
Ya lazima.
Alafu ni 12th February hiyo second edition.
Yeah. Yeah.
Alafu 14th February Valentine's, sio?
Yeah. Manze.
So manze, kama unataka nikuwe your Valentine's nini nini?
Mapema.
Nichukulie tiko hapo polite.
Yeah.
Alafu tutajua mambo ingi.
Yeah, by the way kuna wasee nilikuwa nataka kushout manze.
Ama unaweza ni haya nikuje na maua pale nini nini tupige kipindi.
Unataka kitu, unataka tupe kipindi, unataka kitu real. Unataka mtu akuja akwambie ni aje mapetko iko hivi na hivi.
Okay, kama atakuja ni sawa.
Ati okay. Uamini Doha.
Kama atakuja ni sawa. Lakini bro, lakini mi ni ngori.
Mbona? Wewe niambie.
Relationships. Bro, what makes you think, bro, that she'll not cheat on you if Kai Cenat was cheated on, bro? With all that money and fame, manze.
Ni mbaya.
Manze, sometimes I get mad at someone who said kugongewa ni constant.
Ama ni nchi sometimes ama shinda ni gani?
Because of how accurate that dude was, bro.
Yaani Kai Cenat man, Kai Cenat man, the biggest streamer.
Ule msee ako na jina na ako na do, bro.
The biggest streamer in the world. Akona doa, akona shit, akona kila kitu but
Na anatokwa na msupa, bro. Ni crazy you guy.
lakini madem.
Nini nakufanya udhani wewe manzi yako ata stick?
Lakini madem I think
You know I always say, the moment you start spending on her, you are preparing her for the next highest bidder.
for the next, yeah.
You know what I mean?
Exactly.
You eventually akishazoea hizi do, itafika mahali anaona you are not doing the most, bro.
You've introduced haizi kabila. Yeah.
And there's always someone with higher potential than you. So what happens? Na pia kuna masimp, bro.
Lakini
Masimp najua washa rig game.
mi kuexplain mambo ya madem buda ni ngori. Mi hata sijui, siwezi.
Mi sahi tu hata siku hizi mi na date tu for vibes, bro.
Eh?
For vibes tu kujibamba.
Ikijipa ijipe. Ikijipa.
Usiweke roho hapo sana. Itakuwa mbaya.
Zizi. Okay, acha nikwambie, in every market kuna kwanga tu na the lucky and the unlucky. Kuna zile mbili zitapenya na kuna ule mmoja mwenye atakuwa sample kwa wengine.
Bro, right now I'm anti-relationship as fuck, bro.
Eh? Ai.
Mi siwezi advice.
Ai.
Usijaribu hiyo shit.
Mi nasambia msee tu, you never know. Yako inaweza work. It might work.
Oh.
It might. No. I'm not so sure but it might. You never know.
Walai.
Ukiweka effort yako, aweke effort yake, mtapenya tu. Lakini ukuwe na pesa.
Muhimu sana. Watu tu watafute do. Mi nasema tu wase watafute ganji.
Hiyo story yote bila do haiwezi.
Haidai.
Haidai. Anyway, manze, ya ngoja.
So to wrap up, imekuwa fiti sana.
Deck, by the deck kuna events zili happen. Actually sijui mbona. Kwanza kuna yenye kwanza yenye ulikuwa MC, si ndio unakumbuka?
Ya Abagusi, ya Abagusi,
Hebu manze, those people manze, they come together in a very like very good way manze. Like me, I felt so good.
Yeah man.
By the way, I was a privilege to attend one of the event.
Yeah. Niliona uliendea hiyo award yetu fulani, right?
The last one. Yeah, manze.
Yeah.
Yani manze, the community was so good. Watu walikuwa wame come together.
It's called Abagusi Qatar Association, I think.
Yeah, ndio hiyo.
Yeah.
Abagusi. Yani kuna hadi association manze.
Yeah, manze.
Wakikuyu mnasemanga nyinyi ni wengi bana.
Niliona walitani numbers, bro.
Manze, the number was crazy. They were huge manze.
Ilikuwa crazy, bro. It was 100 plus.
Walikuwa yani manze, Wakisii mko na unity ingine manze, noma.
Niliona hiyo hall ilikuwa imeshona, bro.
Noma manze. It's so admirable. Like manze, mkifanya manze hivyo, if you keep doing that and other community learn from that, I think tutakuwa so united and you can now like, stand with our Kenyans manze.
Yeah. Yeah, shout out.
Nothing can. Yeah manze, I think shout out to all the Kisii, to the Kisii community.
Shout out, manze. Yeah, man.
Manze, whatever you did, the job was amusing. The event organizers, the planners manze, kila kitu ilikuwa fiti manze.
Yeah.
Yeah, keep on doing that.
So wase wengine wa learn from hiyo.
Yeah, people should learn from that.
Yeah.
Yeah, the Kamba, the Kikuyu, the Ma, manze wote wafanye.
Yeah, the Ma. Wamasai I think hawafiki 5 huku.
Masai si kina ni kina Kerio Limo.
Huko Qatar. Kerio, Limo ni Mturkana, bro.
Ah, na ni yeye peke yake.
I think ni yeye solo ako huko. I think ako solo, bro.
Atakukujia leo.
Akirudi Turkana anakujiwa na chief.
Atakukujia kijana anakuwa MCA.
Anakuwa MCA bana.
Kijana atakukujia leo. Anyway manze,
Atakuwa na walaza.
yeah man.
Twende makejani ni kuonyesha reals.
Anapatiwa the presence.
Anawafanya hivi.
Anafanyia hivyo, ni hapo tu. Acha kutembeza nini.
Maswali rahisi rahisi.
Acha kutangaza nini bana. Umwaka hakuna fornication.
Walai.
Hakuna.
Day 7 of
Kama huh?
celibacy.
Celibacy.
Walai.
Ndio hiyo. Na temptations zimekuwa more than 20 temptation already.
And sobriety, bro.
Temptation ni kibao. But anyway,
Wanataka kulala na wewe.
nataka kutumia kijana bana, wachukue neema yangu.
Usikubali, usikubali bro. Wasichukue njoti yako.
Anyway, manze imekuwa amazing.
Imekuwa true sana. So if you watch to this point, like, subscribe and share. Tell a friend to tell a friend.
Yeah.
So this year we are targeting 10K followers.
Bana.
So yeah, let's so stay with us in this journey. So subscribe, tell a friend to tell a friend. Check us out on all socials.
Yeah.
Spotify, give us a rating. IG, Hot and Juicy Podcast.
Na mostly pale hivyo TikTok manze.
Yeah, man.
Mwingie pale hivyo man.
X hot underscore juicy pod 1.
Juicy yeah.
Yeah. TikTok, Hot and Juicy Podcast, right? Yeah.
Tunawapenda sana.
So till next time, on my personal handles at Mapetco with a double T.
Yeah, on mine at Kid Alfred without a M. Ndio hiyo.
Yeah, so also DM for what? For any inquiries, right?
Bana.
And business as well.
Ulianza modeling, si ndio? Unafanya hizo stuff, si ndio?
My third year, bro.
Oh.
Yeah.
So by the DM for modeling, unaitangwa aje watu? Wanaitangwa aje watu wa model?
Talents.
Ndio hizo talent.
Yeah. Also, this year we are going to do a lot of how is it called?
The events.
A lot of segments are on the way, right?
Yeah, man.
Yeah.
We are cooking manze.
So like, yeah, we are cooking.
Vitu ni mingi.
I don't want to say much. You'll just see the results, right? Yeah. So till next time, it's a wrap.
Stay with us. Stay with us, you won't regret.
It's a wrap.
It's a wrap.